Bismillah. Assalamu alaikum. Kwa kuwa haya ni mashindano ya kimataifa, dunia nzima inakuja kushiriki katika mashindano haya, na ndiyo maana mimi nimekuwa wa kwanza kuzungumza kwa sababu ndio timu bora kwenye mashindano ya kimataifa. Allahu akbar. Ndio kweli. Rabbi sharah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam,
Kiarabu kifupi kama nywele zako.
ninayo furaha kubwa. Acha masala Sheikh,
Sasa hiyo si ungesema tu mpaka uiandike shehe.
tutazungumzia Qur'ani hapa.
Shehe, sema kuna kushindana.
Ninayo furaha kubwa hii leo kuwa hapa kwa ajili ya kuja kuchagiza, ya kuja kutoa hamasa na kuja kuzungumzia tukio letu kubwa, tukio letu tukufu, tukio letu bora la mashindano ya Qur'ani tarehe 31 ya mwezi huu wa 8 katika dimba la Benjamin Mkapa. Binafsi ninayo furaha kubwa ya kushiriki moja kwa moja katika jambo hili kwa sababu ni jambo linalompendeza Mwenyezi Mungu. Ni jambo ambalo ndani yake lina kheri nyingi kweli kweli, kwa sababu tunachokwenda kushindania ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni katika miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tarehe 31 tunakwenda kushiriki katika kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Niko hapa kwa kofia mbili. Kofia ya kwanza nikiwa kama mtu mwenye ushawishi mkubwa nchini Tanzania.
Umejishtukia?
Nifikiri utabisha.
Ya mwenyewe.
Mtu mwenye ushawishi mkubwa ambaye ninaweza nikazungumza na nikawaomba na nikawahamasisha watu wakafanya jambo, ndio sababu ya kwanza ya kuniweka hapa. Na kwa mantiki hiyo basi nina dhima ya kuwashawishi Watanzania, ya kuwaomba Watanzania na kuwatangazia Watanzania ya kwamba tarehe 31 wanatakiwa ama tunatakiwa wote kwa wingi wetu twende Benjamin Mkapa, twende tukashuhudie mashindano ya Qur'an. Lakini sababu ya pili ambayo imeniweka hapa ni kwa sababu ni Muislamu, na kwa Uislamu wangu huo ninawajibika kutenda mambo mema, na mambo mema ni pamoja na hili la kuwahamasisha na kuwaita Waislamu wenzangu kwa pamoja twende kwenye mashindano ya Qur'ani tukufu. Hili ni tukio la mashindano ama shindano la Qur'ani kama ambavyo yametokea mashindano mengine, lakini utofauti wake mkubwa tukio hili ni tukio la shindano la Qur'ani ambalo linawahusu wanawake pekee. Hapo ndio kwenye utofauti mkubwa kati ya shindano hili na mashindano mengine. Na kwa nini shindano la wanawake la Qur'ani liwe na thamani kubwa? Katika dini yetu ya Kiislamu wanawake wamepewa thamani kubwa kweli kweli. Mwenyezi Mungu amewataja wanawake kama viumbe bora kweli kweli, na ndio maana kuna sura maalum inayohusu wanawake pekee, An-Nisa. Hakuna sura ambayo inahusu wanaume pekee. Ni kwa sawa Sheikh Walid, eh? Kitendo hiki cha kuwa na sura maalum kwa ajili ya wanawake pekee, An-Nisa, ni ishara ya kwamba hawa ni viumbe bora kweli kweli. Na kama ni viumbe bora, na kwa kuwa sisi tunafuata mila za Mwenyezi Mungu, basi hatuna budi kuwaandalia shindano kama hili, waje washindane Kusoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu amekwenda mbali zaidi kwenye kumtukuza mwanamke. Ukisoma Qur'ani yote, kiumbe pekee ambaye ametajwa kwa jina lake na jina la baba yake ni mwanamke, Maryam binti Imran. Wa Maryam binti Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna.
Sallu ala al-Habibi Muhammad.
Mwenyezi Mungu ana vipenzi wengi kweli kweli. Mwenyezi Mungu ana maswahiba wengi kweli kweli. Kipenzi chake Rasulillah Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakumtaja kwa ila imeanza kuingia, anza kumchanganya. Alhamdulillah, hiyo ndio raha ya Qur'ani. Sasa Qur'ani kwa ubora wake ukiifahamu haikutupi na haikufanyi ufe njaa. Nimetia aya moja tu hapa, 10,000 imeingia. Sasa basi, mwanamke ni kiumbe bora sana, na ndio maana Mwenyezi Mungu amemtukuza Mariam. Ukiachilia mbali kuna sura maalum ya Mariam, lakini yeye amemtaja kwa majina yake yote mawili, Mariam binti Imran. Wabaki wengine wote masahiba wa Mwenyezi Mungu, wakina Yakubu, wakina Suleiman, wakina Zakaria, amewaita kwa jina lake moja, lakini Mariam kwa utukufu wa mwanamke amemuita kwa majina yake yote mawili. Maana yake ni kwamba mwanamke ni kiumbe bora kweli kweli. Kama mwanamke ni kiumbe bora, basi hatuna budi sisi wenye dhamana, wenye madaraka kuwaandalia shindano hili, waje waoneshe ubora wao, waje washindane kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu. Nakumbuka kitabu kinachokwenda kushindaniwa hapa, dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Niko sawa sawa? Ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, dhalikal kitabu la raiba fihi. Na sio tu hakina shaka ndani yake, sasa naanza kuchanganya sasa, ni hudan lilmuttaqin. Ila nyingine mengine nitawafilisi vitu mimi ninavyo, ni mwongozo kwa watu. Kwa hiyo ukiachilia mbali kushindana kusoma Qur'ani, lakini tunausoma muongozo wetu, tunasoma kitu ambacho kimekuja kuiongoza dunia kwa maana ya Qur'ani. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Kwanza tunamhusisha mwanamke moja kwa moja ambaye dini yetu ya Kiislamu inamtambua kama kiumbe bora kweli kweli, lakini tunakwenda kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ndani yake hakina shaka hata kidogo. Kwa hiyo ni jambo bora, ni jambo kubwa ambalo sisi kwanza kama Waislamu tunapaswa kulichangamkia pakubwa mno. Alafu ajabu nyingine ni kwamba hakuna kiingilio.